All right, welcome to Blue News Media, and I'm always your host, MC Jopi Walo Premium Set under Kayombo Tole. And today we are coming live from BNM Studios with my G, my guy. Max Payne is in the building. Max Payne.
Hey, mi nimesikia tu hello alafu ndio hizo umesema.
Hizo zingine hujasikia?
Hiyo introduction umerehearse miaka ngapi?
Eh, imekuwa miaka mingi sana, like a couple of months hivi.
So like ulikaa chini ukaiandika ukaanza, so unaitighten tu, unaitest, unaongeza maneno.
Hapana, si nikilala nashtuka tu kuna kitu imekuja kwa akili ati ukifanya introduction fanya hivi.
Alafu hapo sawa.
Alafu sasa unajua ukilala like unakumbuka like unasemanga ai sasa ile introduction nitakuwa nafanya aje.
Aha. Aha.
So una kitu tu yenye like ukishafanya hizo zingine, kuna kitu nakwambia update hivi, update hivi.
Ukilala.
Nikilala sasa unakumbuka tu inakam tu kwa mind. Sasa ikam kwa mind nikiamka like asubuhi, I'm like sasa hebu acha niseme ile kitu sasa.
Eh.
Sasa nikisema inakaa kitu hivi.
Sielewi. Mimi nikilala nimelala, mi siwezi. Sifikiriangi vitu creative kama nimelala.
Eh,
Kwani una enough time mchana?
ati
Hauna enough time mchana mpaka
Aziz, unajua sasa like ile time yenye unapumzika ndo mi huwaza like nilikuwa nafanya hivi na hivi, naweza improve wapi?
Mhm. Mm.
Yeah.
Also unapumzika physically lakini mentally sasa unaanza kufikiria.
Eh.
Mchana unakuwa tu dururu.
Unajua okay, hata basi niiweke hivi.
Ah, na kuenjoy tu. Usiji-explain sana. Kila mtu na creative process yake.
Si ndio?
Eh,
Kwani we like ni time gani huwa unakumbuka vitu useme like creativity sasa imekukamia?
anytime.
Anytime.
Asubuhi na jioni sana sana, lakini anytime.
Mm.
Na depend tu niko kwa vibe gani.
Oh.
Kwa time ingine niko kitu nafanya niko locked in, time ingine nimerelax, time ingine tuko na msee tunapiga story, so
Mhm. Mhm. Oh, mkipiga story una
akili sasa inaanza kufikiria vitu. Unajua watu wanakupea ni kama wanakupea something to work with.
okay. Oh. Sasa mi yangu inakuanga ni nikilala.
Ukilala ndio sasa unafikiria alafu unaanza kusmile. Nini wala wasema una smile kama umelala.
Una si ati tunaanza kusmile.
Eh.
Unaanza kusema mimi ni mwenda wazimu.
Yo, si uko na big dream. Sasa.
Okay. Unaona like unajipata kwa situation
Mhm.
the whole day uko tu busy unafanya tu vitu zako, alafu ukienda kurelax ndo unaanza kufikiria.
Mhm. Mimi yangu inakuwaga opposite. Mi nikienda mi hukuwaga mi try kuwa as busy as I can mchana.
Mm.
Ikifika time fulani akili yangu yuzima tu. So inakuwa tu hapa ni kulala imebaki.
Mm.
Hata ukiniambia kitu hiyo time sitakumbuka.
Mm. Ati hata ukilala hutakumbuka anything.
Mm. Akili yangu ishafunga kazi.
Eh.
Ikifika kama saa 5, saa 6, saa 7, akili yangu sasa kenye tu naweza fanya saa hiyo ni kupiga story na kujibamba.
Eh.
Siwezi fanya kitu ya maana hapo.
Eh.
Na nitasahau most of it.
Sure.
Kesho naamka nikiwa fresh.
Like sasa tuseme comedy zako like unaandika comedy zako ama like sasa hiyo time yenye unajibamba yenye uko kwa story ama nini, niseme kuna joke imekujia kwa akili, ni hiyo time una note down.
Mhm. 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 Most of the time but saa zingine musahau.
Oh.
So ikinikujia later baadaye ndo nitaiandika. Isipokuja imeenda imeenda.
Eh. Hata kama ulijua tu hii naye hata nikienda nipige itani.
Nitatafuta ingine. Zingine mi husahau lakini mi hujiambia kama haikunirudia labda haikuwa kali sana.
Mhm. Mm.
Lakini ikinirudia najua bas. Hii ilikuwa fiti mpaka akili yangu imeng'ang'ana kuiretrieve.
Mm. Ilikuwa sawa. Eh.
But actually jokes mingi mi hufikiria asubuhi either nikitoka nikiwa bafu ama nikiwa gym.
Mhm. Mhm.
Hizo ndo places akili yangu inakuwa iko free kufanya kufikiria vitu mingi.
Eh.
So saa ingine nakuanga tu hapo kwa bafu mazee napiga shower alafu nafikiria kitu funny. Alafu nikitoka kwa bafu nakumbuka, ah, kuna kitu nimefikiria huko ilikuwa funny nishasahau.
Mm.
Ah, ikienda imeenda, ikirudi sawa.
Mm.
Mm.
All right, all right. Now we are just about to start it. Like I was just saying, I did introduce Max Payne as a comedian, by the way.
Tujaanza.
Tumeanza already, tuko in.
Si umesema we are about to start.
Tumeanza, but now, I have to introduce you well.
Eh.
Like you are Max Payne, but now,
Na tuliconfirm mics zina nini? Unajua shida hizi ma podcast unaendanga unapata hukupata mic.
Tulikuwa tumejiseti.
Lakini iko sawa.
Iko fiti.
Sawa, piga bado.
Sasa Max Payne is a comedian.
Mhm.
Yeah, that's what I wanted to tell them, by the way.
Comedian ama comedian?
Kwa nini nimesema vibaya?
Six.
Max, wewe ni wa wapi?
Wa wapi aje?
As in umegrow wapi?
Mi nimegrow tu Nairobi. Mi ni born and raised Thika Road.
Umegrow na
Mi ni wa huku huku tu, mi niko home.
So nikisema comedian na ukisema comedian, difference iko wapi?
Na si mi nasikianga tu. Mi sijui.
Ah, tunasikianga tu.
Hata mi nilienda public school kama wewe. So sijui.
Ama ni pronunciations ndo sasa ziko tofauti.
Pronunciation ndo different lakini sijui gani correct.
But mi huitanga comedian.
Mi siitangi kitu yoyote.
We ni comedian.
Mi nafanyanga tu mambo yangu.
Ndo maana mostly unapiga jokes kizungu kwa kizungu.
Comedian, eh. Hiyo ina sound hata professional. Hata ukienda uambie msee comedian ni kama Inspector Mwala. Bele juu unaona juu nimemention Inspector Mwala. Kuna time nilikuwa nilifikiria joke fulani. Unachiki venye ukiwatch mamovie za majuu za makarao ni ma FBI wanakuambia. Eh? Kenya sasa unaimagine wewe ni una dream kuwa karao alafu role model wako ni Inspector Mwala. Hata wajuangi kazi yao ni gani, kazi yao tu ni kuitisha uko na ngapi.
Eh, eh.
Hawajuangi job yao by the way.
Leta kitu kidogo.
Eh, hawana guidance.
Eh.
Eh, ni funny. Si useme kama ni funny.
Yeah, uko funny. So actually, I know Max Pain as a stand-up comedian, and I know Max Pain as a mostly, I don't know why, but you just have to confirm for me. Is it that you really base in dark humor jokes?
Mi sionangi kama ni dark humor, watu ndio huniambia. Hizo ni thoughts zangu za kawaida tu.
Oh.
Hizo ndio vitu mimi hufikiria nikikunywa chai.
Na ukikunywa maji, ukikunywa maji.
Eh? Ah, nikikunywa maji saa hiyo ni mimi kunywa maji saa hiyo time nimekwambia akili imezima. Hiyo ndio time ya kukunywa maji, kuhydrate.
So like wa we uone like inakuanga ni dark humor.
Mi sionangi ikiwa dark humor to me.
Mhm.
Actually venye nimekaa kana comics ndo nimeanza kurealize, oh, by the way.
Mhm.
Lakini mi sionangi hivyo. Naonanga hivyo nikiwa stage venye watu wana react ndio inafanya na realize, oh, by the way, hii inaweza kuwa dark humor.
Mhm.
Lakini mi nikiwa solo, hizo ni vitu funny tu zinanifurahisha.
So unajuangaje like ukipiga then uone reaction yao, like hiyo reaction gani wakikupatia unajua hii ni dark humor nimepiga?
Okay, sikuangi nikithink about it, but over time nimerealize hivyo ndo wasee huichukulia.
Mhm.
So si reactions hupata, like kuna kitu unaweza sema half of the room icheke, half of the room iko like.
Mhm.
So sasa ni kumanage sasa watu wasikasirike. Ku make sure tu nawapeleka pole pole na wa spoon feed na smile ndo wa feel safe hivyo tu sasa.
Mhm. Umebalance. Mhm.
Lakini sasa mi personally mi feeling ni kama haikamingi kwangu off as hii ni dark humor.
Kama dark humor.
Mi naonga tu like hii ni fun.
Uh-huh.
So lakini nikiambia wasee wako like, "Hey, hey, hey, relax.
Uh-huh.
Hebu iseme hivi ama try hivi." Alafu naenda saa pole pole niki soften ndio at least niweze ku speak to a larger
Mm. So like tuseme before upande stage una rehearse kwanza ama
like mu go through to just bits zenye naenda kufanya. Like najua nataka kuanza na hii na hii na hii na hii. So na make sure ah mi siwezi rehearse na mse.
una rehearse na msee? Yeah.
Mi na si ni thoughts zangu. So ni kuziorganize tu nijue.
Aha.
Niko na hii joke ya Inspector Mwala inaenda hivi.
Mm.
Niko na hii joke ya Kasongo inaenda hivi.
Mhm.
Niko na hii joke hivi hivi. So ikishaingia kwa akili naenda saa huko mbele venye kutaenda kutaenda. Naenda tu nasema venye
Kasongo aliwakosea nini? Uko na joke ya Kasongo?
ni hiyo kisogo, man. Mimi naonanga ni kama hiyo. Naonanga hiyo kisogo ndio ifurahishi watu. Unajua kuna wale watu unaweza ona tu ukasirike uko like sasa hii kisogo ni ya nini?
Eh.
Ni kama ile TV, unakumbuka ile TV ya Great Wall.
Ile ya kitambo.
Ikataa kuwaka unaipiga hivi kwenda huko. Huwezi pata mtu akipiga flat screen hivyo. Flat screen inakuwaga tu watu wanaikubali.
Eh, yaani kwa kile kitu ya Kasongo umeona tu kisogo tu.
I think hiyo ndio ifurahishangi watu. Kwa unajua ukiangalia msee ka Uhuru.
Eh. Uh-huh.
Uhuru alikuwa kama flat screen. Uhuru kichwa yake iko proportional, iko tu round.
Eh.
So hata ukimuona unasikia raha, unasikia umzae.
Unaweza guza guza hivi.
Umzae anakaa mtu ako na ma vibes, umzee anakaa msee mfiti. Hiyo kisogo wazee ukiona tu hata unasikia tu ai. Manze, hii nchi inaenda.
Yeah. So mi naonanga hiyo kisogo ndio inaweza kuwa shida.
Umeipata stage ukapata ukakuwa in a point whereby unapiga jokes lakini haiendi.
Ai, kila saa. Kila time mimi nikienda stage mu try kufanya at least kitu moja yenye siko sure about. So most of the time.
Kuna mtu like niseme amepanda stage apige alafu ikose kuenda, like ata give up tuna hapo. Yako imekuwa aje? Kuna point yenye ulipiga ikakosa kuenda ukasema walai sitarudi stage tena?
Ai. Time tu nishai give up ni once.
Eh.
Kuna room nilikuwa napiga mazee, probably hiyo ni like the toughest room Nairobi. Nimepiga, nimepiga, nimepiga. Wasi wanapiga kelele. Alafu sasa kulikuwa na meza fulani walikuwa wamekaa hivi round, alafu hii side imeangalia na huko. So kuna joke moja nilipiga ikapenya. So wenye walikuwa wameangalia hivi wakageuka. Nikajua bas, nimewapata.
Eh. Eh.
Venye niliendelea tu hivi, wakageuka tena. Alafu kelele ilikuwa mingi, hata unajua hadi sisikii akili yangu, hata sijisikii na akili yangu hata haiwezi fikiria juu ya hii kelele. Mi nikaboeka, nikamwambia by the way wasee, kama mko mnajisikia.
Ungeniambia.
Ni sawa. Nikarudisha mic. Alafu nikasikia mtu mmoja hapa ameniambia, "You are killing our vibe." Nikamwambia nilikasirika.
Like literally uliwaambia tu like ati kama mko ni idhaa yangu ungeniambia.
Manze mimi niliboeka juu nilichoka akili, like literally akili yangu ilisikia tu nimekuwa overloaded. Watu wanapiga kelele. Ushai try kuongea kwa room yenye watu wanapiga kelele?
Yaani uko unataka wa capture attention lakini hawabother.
Hata si attention, like hata akili yangu sijisikii.
Eh.
Yaani unajua hata sisikii thoughts zangu, nasikia tu kelele. Yaani kuko na noise hiyo design.
Aha. Eh.
Mi nikatoka hapo.
Eh.
Nikaenda. So host akarudi akawaambia clap for mse, hata hawaku clap. Mse. Alafu hiyo day nilikuwa nafaa kurudi stage.
Eh.
Juu kulikuwa kuna segment ingine tulikuwa tunapiga after show.
Mm.
Mimi nikasema mimi sirudi na nikaenda home. Hiyo ni the one day nishai give up, lakini mimi si believing in.
Mm.
Kama ukishaingia stage, tumia time yako. Wewe fanya kenye ulikuwa umepanga kufanya. Hata kama hiyo venye ulikuwa umepanga, wewe maliza kenye ulikuwa unafanya. Hakuna kazi unaweza enda utoke ati saa 4 ati juu ati ikuenda.
Iko successful.
Hapana, unakaa hapo mpaka 5 jioni. Kesho utakuja ujaribu tena.
Uta improve.
Lakini wewe piga kazi yako.
Utalearn sasa on the process.
So ifanya kazi nusu.
So ulienda uka give up kabisa.
Hiyo ndio the one time hiyo day nilikuwa tu like, yeah?
For how long? For how long?
Ai, hata sidhani nilifikisha dakika 2. Niliingia tu nikaanza venye nilikuwa nimepanga, nikafika mahali nikaona hawa sana wananichokesha.
Like sasa hiyo period ya ume take break, umesema mimi nime give up sasa hii sitaipiga tena. Ulienda duration for how long hivi?
Ah, we huwezi give up. Ku give up aje? Utaenda stage tena? Ah, we huwezi give up. Una give up aje? Kwani una give up kuishi?
So ulichukua tu break tu useme tu acha tu nichukue break na hii comedy. Ama like wewe uli give up kwa stage?
Ngoja, tulikuwa tunaongelea nini? Tulikuwa tunaongelea like uko kwa stage imekataa kuwork, ukatokea katikati, ama tunaongelea like umeamua?
Like giving up, giving up.
Ai we, mi siwezi give up. Mi kuna vitu mingi sana zenye nafanya kwa maisha yangu siwezi. Mi si mtu wa give up. Una give up aje? Kwani ni ulilazimishwa? Si ndio ulijileta hapa?
Yeah.
Sasa una give up ya nini? Si ufanye kenye uliamua kufanya.
Si audience wamekataa, iendi.
Hakuna kitu kama hiyo. Audience haijakataa, ni wewe hujui kenye unafanya. Na ni wewe ukuwe better. Wacha kushinda ukiblame audience. Audience wamekuja kujivinjari. Au sio makosa yao. Wewe fanya kazi yako vizuri. Ai, hakuna kitu kama kugive up. Ukigive up kumaanisha huko unafaa kuwa hapo in the first place. So, si ni sawa? Kwani lazima ukue? Si tutaenda, si kuna watu wengine, hata mimi nikitoka, hata wewe ukiacha, si watu wengine wataendelea. Sio lazima ukue.
Yeah.
So una give up aje?
So msee hafai kugive up akianza kitu.
Ku give up hata si kitu ina exist.
Ah.
Yeah, hiyo ni hakuna kitu kama ku give up. Kuna tu kuishi na kufanya kenye unafaa kufanya.
Uh-huh.
Ku give up hiyo ni kitu, hiyo ni excuse unajipatia ya mbona hufanyi kenye unafaa kufanya.
So umesema ku give up I exist.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe si wewe unajua, si give up kukula. Si give up kupumua na si give up kuvaa nguo na Kuishi kwa nyumba, ukaange huko nje useme mimi nime give up, siishingi kwa nyumba siku hizi. Hakuna kitu kama ku give up. Wewe fanya kenye unahitaji. We ni human being. Kuna vitu zenye ukiamka kila asubuhi unahitaji kufanya. So ukikosa kufanya usianze kutuambia stories za ku give up. Wewe fanya kenye unafaa kufanya. Ni simple hivyo.
Unajua ni kama umeileta, as in ni kama umejaribu kudefine giving up, what giving up is.
Ku give up ni we kama uko mahali hufai kuwa, then usikue hapo. Lakini si haimaanishi ume give up. Umeamua tu sifai kuwa na host show. Hiyo ni sawa, wewe ndio ufanye kitu kingine yenye unafaa. Lakini hakuna kitu kama ku give up. Sasa unaweza kaa kwa nyumba useme ati mimi nili give up comedy sababu ilikuwa ngumu. Uliacha tu juu hauko unafaa kuwa hapo. Which is fine, wacha watu wengine wenye wanafaa kuwa hapo waendelee.
So like tuseme msee akinini akisema ame give up, like vile unasema like kuna kitu kama ku give up.
Hakuna ku give up. Sasa tuseme kama mimi sio lawyer. So nime give up kuwa lawyer. Mi sio accountant pia, nime give up. Si ndio, mi nafanyanga kenye nafanyanga. So ile siku nitaamua hii si kitu yenye nafaa kufanya, si nitafanya tu kitu ingine.
Yeah.
Si ati nime give up. Ku give up hiyo ni kitu yenye kama unajua unafaa kukuwa lawyer na ukui lawyer, then ushinde ukiambia watu ume give up, wewe ujue ni wewe ndio hufanyi kenye unafaa kukifanya.
Okay.
Ni simple as that. Kwa ku give up hakuna. Kuna vitu mingi sana unaweza fanya, unaweza kuwa hata pastor. Sasa ume give up kuwa pastor. Uko na hadi nguo zao.
By the way, at what point did you start comedy?
Mwaka ama
Yeah, uli realize tu lini like mi kitu naweza piga?
So the earliest symptoms za comedy zilianza 2020. Because sasa hiyo time unajua mimi kutoka kaa 2015 nimekuwa mtu wa sherehe, sherehe mbaya. Kukata maji, klabu for very many years. So 2020 hakukuwa na kuenda nje. Ilikuwa nataka ni sherehe mnapigia kejani. So hiyo period nikazoea.
Hiyo period ya corona hiyo.
So nikazoea sasa mnajua kejani sasa ni kutoanishana tu hadi asubuhi di. Huyu msee cheki koti ya huyu msee. Mnamtoanisha, mnamtoanisha, mnamtoanisha. Sasa ni wewe unang'ang'ane wewe watu wakusahau waende kwa mtu mwingine. So nika realize by the way hiyo form ya kutoanisha wasee inanibamba. Lakini sasa sikufikiria kwenda stage kwanza. The first thing nilifikiria ni kuanzanga podcast. So kuna podcast nilikuwa na do 2020, sijui kama 21 ama 22. Hiyo time bado life yangu ilikuwa fit, nilikuwa mafutani. Life was good. Sio kama siku hizi. So nikaanza, alafu sasa nika realize bado kukaa kwa screen hainibambi, nataka kuwa na connection na wasee. So hiyo mwaka nikaji encourage manze, niko like ama niende stage ni try stand up. Alafu naangalia Churchill niko like ai, mimi siwezi fanya hizi ma stand up za Churchill. Alafu hiyo time pia Churchill ilikuwa imeenda break. So nile unaangalia vitu za nyuma niko like ai, sioni. Naangalia bado hii stand up ingine hii scene ya English. Niko like ai, mimi si hata sijui kizungu hiyo. Mimi ni msee wa mtaani, mimi sina makizungu kama za wasee.
Sasa tu kwani Max unatuenjoy hiyo.
Ai, si ndio, mimi si usikii venye niko fluent in kuongea kama mtu wa kawaida. Mimi sina makizungu. Lakini sasa the more nilikuwa nafikiria, the more niko like, hey, ama ni try. So nikaanza kusikiza wasee wenyewe.
Wanapiga.
Nikaanza kusikiza ma podcast za ma comedians, naanza kusikiza venye wana describe venye yukuwa nini nini nini. Nikaona kenye nitadu, nita try.
Okay.
So nikaanza kutry kwenda open mic I think July ama June. Nilikuwa nimejiambia mwaka ikianza this year lazima niende stage. But sasa hiyo time yote nilikuwa tu najiambia ai, na try kuandika joke. Niko like ai, hapana, hapana, hapana. So June, July ndo nikaanza sasa kwenda open mic. But sasa siku za kwanza ilikuwa ngumu juu nilikuwa nafika late. Juu hiyo time kuna wera nilikuwa na do. So ndo nitoke niende time ikiwa fiti. Ilikuwa sasa the first time ever nilienda stage na nikamanage kupanda ilikuwa August 3rd.
Na hiyo ndio ilikuwa your first time.
Manze.
Na umepanda.
Ai, nilipanda with my head held high. Wewe unachezanga na mimi. Ilikuwa August 3rd.
Eh.
Ilikuwa Tuesday.
Hadi ukashika date.
2022. The next week ilikuwa election.
Ehe.
So nikaenda, nakumbuka ilikuwa hapo number 7 hapo tao. Sijui kama unakumbukaga kama uliwahi kuwa hiyo time.
Mhm.
So nikaenda mazee, nimeingia nikawekwa kwa list, nilikuwa number 11.
Mhm.
Nimekaa chini nasikiza wasee mazee. Na sijai tense kama hiyo day.
Mm.
Nilikuwa nimekaa hivi najiambia ama niende tu home, ama niseme tu hiyo ilikuwa sawa. Nipotee tu, wote wakiita jina yangu waulize alikuwa wapi, ako wapi.
Eh.
Ni sawa hiyo story.
Eh.
Ay, lakini nikaamua hapana, nikaitwa nikapanda stage.
Mm.
Kitu ilinibamba, sikuwa na uoga.
Mhm.
Sikuwa nimewahi ever enda stage before kufanya kitu yote. Hiyo ilikuwa my first time. Mi sijai kuwa drama festivals ama vitu zingine.
Mm.
Sikuwa na uoga. Nikaenda nikasema kila kitu venye nilikuwa napanga.
Mhm.
Zote zilibom. Lakini mimi nilikuwa like, kitu ilinibamba sana mazee, sikuwa nimetense.
Kidogo. Mhm.
Yaani nilipanda hapo stage, nikapiga set yangu yote. Jokes zilikuwa chini, hizo nayo sitakataa.
Ehe.
Lakini nilifanya exactly what I had planned to do.
Mm.
Alafu nikafeel fiti, nikafeel adrenaline fulani, nikajua bas.
Mm.
Tangu hiyo day nikajua hii tu ndio kitu nitakuwa na do.
Like ulipiga jokes ngapi?
Siwezi kumbuka. Maybe zilikuwa kama maybe tano.
So umepiga tu ya kwanza kaenda, ya pili kaenda. Hizi jokes zina bounce tu lakini bado naendelea tu.
Zote, si mimi ndivyo hizo ndo nimekuja kufanya. Kwani niko na kitu kingine? Hakuna kitu kingine yenye nimekuja kufanya. Si ni hizo.
Mm. Mm.
Nilipiga kila kitu yenye nilikuwa nimepanga mpaka mwisho.
Mm.
Nikatoka hapo nikajua bas.
Mhm.
Alafu sasa kuna comic fulani anaitwa Titus.
Mhm.
Akaniita akaniambia, ah, nice, kenye umedo iko fiti, nimeona uko na ideas, but tunahitaji kujua venye sasa utazideliver.
Mhm.
Do hivi, tuko na workshop Mondays, we kuja, itakuwa place poa ya kutry out kenye unado nini. Ah, nikaona nice.
Oh, so ni delivery ndio haikuwa fiti. Mm.
So nikaona kuna msee ameona ni kama kuna kitu. Ah, nikafeel fit.
Mhm.
So sasa nikaanza kuendanga pia ma workshops.
Mhm.
Pole pole nikaanza kuenda stage. Siku za kwanza we nilikuwa we unashinda unasema dark humor.
Eh.
Nilikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka na vitu nasema.
Eh.
But sasa over time unaenda tu ukiget pole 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 pole.
Eh.
Kuna time tu inafika sasa unapata. Tuseme unapata voice yako, unapata sasa hivi ndo mufikiria, hivi ndo mubonga, hivi ndo mi hukaa, hivi ndo wasee huniona.
Mm. Mhm.
So sasa inaanza kukua a bit easier sasa ku maneuver crowd sasa.
Uh-huh. Mm. Mhm.
But ni process.
Mm.
'Cause sasa kama tuseme kama mimi nimejiwekea all the disadvantages.
Okay.
Sijui kudance.
Hujui kudance, Max? Unajua watu husema ati hakunanga mtu mwenye hajui kudance.
Okay, ile kudance mi napenda ni kudance vibaya. Mi sionangi mbona watu dance. Sasa unashinda ukidance vizuri ya nini? Sasa una impress nani?
Eh.
Hakuna mtu anajali.
Si ni kujibamba tu.
Ukidance vibaya mi naweza kuheshimu than mtu ana dance vizuri ati hadi ako na moves ati
Eh.
dance vibaya ndo tujue una enjoy hata. Dance vizuri hata ujibambi ndo tukuone.
Mm.
Si hatujali.
So wewe ukiona msee ako stage ana dance, wewe unaanga like.
Kama ana dance vibaya najua anajibamba. Kama ana try kudance vizuri ati ame rehearse moves. Una rehearse aje moves?
Ehe.
Kwa una rehearse kutembea?
Mm.
Si udance tu venye mwili inataka.
Lakini kuna wenye wana rehearse kutembea.
Aje una rehearse aje?
Kwanza kama wale watu wa nini, wale watu wa wanaitwanga aje? Au wa kutembea.
Models.
Eh.
Nisha place nishaipita nikiona models wakitrainiwa.
Eh, kuna wenye wana rehearse kutembea.
Kazi zingine unajua kuna kazi zingine zinakuwaga tu made up.
Mhm.
Wewe huwezi model.
Anaweza.
Okay.
Lakini ziko tu na style yake tu.
Wakuvalishe tu mask alafu kumodel nani akuwa nani hajui kutembea.
Eh.
Si kila mtu anaweza tembea. Uhitaji ati kufunzwa ati kuna modeling school.
Eh.
Ati unafunzwa kumodel. Si wewe huwezi model.
Si lazima get your experience. Unajua kila sekta iko tu na nini yake tu.
Hakuna watu wanajitengenezeanga mastori za jaba. Ndio watu wakuwe na kazi.
Mm.
Ni kama tu forex.
Mhm. Hii kitu yako imeanguka.
Si nilikuambia, nilikuambia.
Sioni.
Imeanguka wapi ya?
Ah, hata ianguka iko sawa.
Iko hapo?
Eh.
Wapi? Oh. Sawa. Nilikwambia itadunda lakini sawa, nitaiangusha sana next time.
Eh, iko fiti, iko fiti. So I was just like nilikuwa nataka kukuuliza ile time yenye uko kwa stage, like then urealize nimechapa dark humor upon nini kuangalia reaction ya wasee nini.
Endelea.
So tuseme like unajua kwa comedy, like msee amekuja kuwatch comedies, kuna mtu maybe amekuja kuwatch na bibi yake, kuna mtu maybe amekuja kuwatch na auntie yake nini. I don't know, do you always sense like hey, hii kitu like umeai regret ukirudi hata kwa house hey, walai pale nilipiga dark humor na wase wenye walikuwa pale, yani ufeel being ashamed nini.
Ashamed hapana ai. We ni comedian, uko aje ashamed na umeenda mbele ya watu kuwachekesha? Already uko chini.
Yeah.
Wewe mtu aina gani anaenda mbele ya watu kuwachekesha? Wewe pia wewe siku moja si ukae chini uchekeshwe. So hakuna kitu kama kuwa ashamed. Lakini kuna joke nishaipiga hata mimi nikafeel. But nikifikiria sikuwa na the same way tunakushow, mimi sikuwa najua wasee wata react aje. Mimi nilikuwa naona ni funny kwa akili yangu. But sasa venye nilisema, wasee kuna venye wali react. Alafu nilikuwa set yangu ilikuwa inaenda fiti. Nilikuwa nimeanza fiti, nimekill, zinaenda, zinaenda. Na ilikuwa room ngumu. So nilikuwa na do poa. Alafu sasa kumalizia joke yangu ya second last. We. Sasa kila mtu akakuwa like we no. Sasa joke yangu ya mwisho ikuwork. Juu sasa
Like walikuboo ile kelele ama nini?
hawakuboo, lakini walikuwa like iliwa affect.
Okay.
Wali feel tu ish we. Alafu ilikuwa kitu ime happen recently. So watu walikuwa na feel some type of way about it.
Okay.
Pia mimi nilikuwa na feel hivyo, but that's why nilikuwa na make joke about it. Lakini bado wasee walikuwa like ai, ai umempiga viboko sana, wachana.
Relax. So ukamaliza tu set ukaenda.
Lakini sasa hiyo ndio the one time nakumbuka yenye nilifeel sikuwa understand venye watu wana feel about the issue.
Yeah. You are one guy who has been monitoring me.
Monitoring.
Yeah, you have been monitoring me. Tukiwa kwa show, ukiniita show nini?
Kwani na kumonitor, si wewe unafanya mambo yako. Bado unaisema hivyo.
No, relax. Hujapata point bado.
Aya, sawa.
Okay, nimekuwa shows kama at least three ukiwa around. Na umekuwa ukiniambia like I think naona ukiimprove, eh? Naona ukiimprove, endelea tu hivyo. Like what keeps you going you? Ni nini nakukeep?
What keeps me going?
Yeah.
Mi ni workaholic. So mimi spend ka 16 hours kwa life ya kwa siku yangu daily nikifanya vitu. Mi hata unaona venye wewe unasema wewe una restingi juu siku imeisha. Mi na restingi juu lazima ni rest. Yaani kurest kwangu is not ati if or not. Nisipo rest siku moja nitaanguka chini nidedi. So mi ni workaholic. So mimi zile vitu najua nafaa kufanya, mi huzifanya. Hakunanga mambo ya ati kugive up hizo zenye unasema hapa. So ni hivyo tu, mimi hakuna life ingine najua. Mimi you do what you need to do. You take care of the people you need to take care of, you do. Yaani vitu zenye zinahitaji ufanye unafanya. Hivyo tu.
So hakunanga kitu yenye inakupush ati ai lazima nifanye hii.
Hapana. Okay, kitu yenye inanipush sijui ni nini, lakini mimi inakuwaga tu ever niko kazi. Kuna kazi nafanya all the time. That's why pia mi huvalue sherehe sana. 'Cause pia time ya sherehe ndio time yangu ya kurelax, ndio time yangu ya ku
Yaani ukipiga sherehe una relax.
hiyo ndio time sasa nakuwaga siko kazi sasa.
Yeah.
Sahii niko off.
So to you when mtu akienda kulala hiyo si kurest.
Kulala ni kuenda kuweka simu kwa charge. Ni kitu huwezi avoid.
Eh.
Ingekuwa unaweza tumia simu 24/7 na haishangi charge ungetumia, lakini sasa juu lazima ichajiwe.
Yeah.
Unaiweka icharge. Sasa pia wewe unahitaji kucharge. Hiyo siwezi ita kama rest. Hiyo ni kuweka tu charge. Rest ni ile kwangu, either niko sherehe ama nimeenda home, niko na familia yangu tumechill. Sifanyi kitu yani. Leo nimeamua akili haifanyi kazi. Sitaki simu, siendi mahali. Hiyo ndio rest.
Otherwise mi nikiwa kwa hao hata siwezi rest siku mbili in a row. Naweza rest siku ya kwanza, siku ya pili nitaamka nikisikia ai, wacha nifanye kitu, nianze kuandika, nianze kuedit ma content, nianze kufikiria vitu, nianze kucall wasee, ile kitu tunaweza fanya lini.
Mm. Mm. Mm.
Siwezi rest, ni ngumu sana ni rest siku mbili in a row unless niko sherehe.
Mm.
Sherehe sasa naweza piga, limit yangu ni siku 3. After siku 3 naanza kuchoka pia. Nataka kurudi kazi.
Mm. Ah. After siku 3.
After siku 3 inaanza kuwa tumesherehekea sana.
Nini nikuulize like ukianza hii comedy, kuna challenges gani zenye umeipitia?
Ai, mingi.
Mhm.
We, challenges. Comedy ilifanya nisote, first of all.
Sure.
Yeah. Nikianza na comedy nilikuwa na do.
Eh.
Lakini wacha kwanza nianze na disadvantages. So ilifanya nisote.
Mm.
Ilifanya relationship yangu na watu wengi change.
Mhm.
Sababu I think boldness yenye iko required kufanya comedy na kuishi a normal life.
Mm. Mm.
Saa zingine watu lazima wakae kando wajiulize pia au maswali like, pia mimi nadu nini kwa life yangu.
Mhm.
So dynamics mingi na mapero na mabeste ili change sana.
Mhm.
Sasa unaona wasee wameanza kuona ai, yaani msee anaweza enda tu afanye comedy. Kwani msee ni nani? Kwani msee anajiona aje?
Eh.
Nini ingine? Then I think dunia ya usanii na biz
Mhm.
pia iko na so many different characters na wasee wako na very different goals, aspirations, attitudes.
Yeah. Yeah.
So pia kumanage relationships na wasee within the industry,
Mhm.
I'd say hiyo overall hiyo ndio imekuwa the sort of main challenge ya lazima unavigate throughout.
Yeah.
Juu unapata kuna place unaingia unapata kuna msee ameshakasirika na wewe from day one.
Mhm.
Kuna place unaingia unapata uko welcomed sana mpaka watu wengine wako like, ai, kwani wewe ni nani?
Mhm.
Msee nini mbaya na msee? Msee anakuja hapa ni kama ni kwao. Kuna place zingine unajichocha tu unaamua, ah, mimi nitafanya hii kitu. Wasee wanaanza kuona, ai, msee anajiona aje, anafanya nini.
Mhm. Yeah.
So I'd say kuna gana hiyo like kwa usanii kuna maigo mingi, kuna wasee wako na uwezo wa kusaidia watu wengine lakini hawawezi wasaidia juu wanaona ni kama itawapunguzia status ama kitu kama hiyo.
Mhm.
So hiyo ndio naweza sema ni one of the things yenye it's a constant challenge.
Mhm. Mhm.
Juu pia ni comedy ni kitu huwezi fanya solo.
Yeah.
Lazima ucollaborate na watu constantly. So kuna wasee wako always willing to collaborate.
Mm.
Kuna wasee
Oh, nini?
wanataka kufanya their own thing ama wanaona wakicollaborate na wewe watajichomea ama wewe utabenefit sana. So kuna all of that, just interpersonal relationships.
So upon you realizing that comedy imekufanya ukasota, so how did you manage to balance the two, like your life now, real life now, na comedy sasa?
First of all, unajikubali that we ni comedian na unahitaji kusota.
Uh-huh. Eh.
Hiyo ni lawama yako, like hiyo ndio life yenye unahitaji kuishi for some time.
Mhm.
So kwanza ukubali. Hakuna mtu alikuambia ufanye comedy.
Yeah.
Ungeenda shule usome, si ndio?
Yeah.
Ona sasa uko hapa. Kwa nini hukusoma?
Eh.
So hakuna mtu alikulazimisha, hii ni mzigo yako, lazima uibebe.
Yeah. Mm.
So other than that, mi hutry kulive within my means.
Mhm.
Usiwahi tamani maisha mingi.
Yeah.
Usiwahi angalia magari za watu usikie ni kama unazitaka. Usiwahi angalia, ishi tu kwa nyumba unatoshea, kuwa na vitu za kutosha za kuishi venye unafaa kuishi.
Mhm.
Take care of zile vitu kidogo unahitaji kutake care of.
Mhm.
The rest of your efforts eka kwa kazi yako.
Okay.
Simple tu. Hiyo mambo ingine itajipanga, usiwahi kuwa na stress.
Mhm. Like sasa tuseme umesema like ukianza comedy kuna wenye walijitenga wakasema, ah, Huyu msee anaenda kupiga comedy, sasa acha niachane na hiyo story ya ubeshte nini. Like sasa, are you still close with them? Ama
Nikisema hivyo, sisemi ati wana like kitu moja nimerealize na life yangu before comedy na after comedy. Before comedy, juu unaishi life haina purpose. Unaishi tu. Unafanya tu vitu for no reason. Lakini after nianze kudo comedy, after saa ni feel saa nimepata purpose, unaanza kufikiria vitu very differently. Unaanza kufikiria mbona naendanga sherehe, tunakunywa usiku mzima, tunaenda kwa nyumba 5 asubuhi, mnalala 2 hours, mnaamka, mnaendelea, mnakula, mnazima after mzima, mnaamka usiku, mnaendelea. Mbona naongeanga na hawa wasee? Mbona muenda place fulani? Mbona yani unaanza kujiquestion vitu mingi zenye zina kudistract from purpose yako juu ushaipata.
Yeah.
Lakini sasa unaona wasee wenye tuseme to an extent hawajaanza hiyo journey, hawawezi relate na journey yenye wewe uko on. Kwa sababu wanaishi tu venye kuna wasee mimi najua venye tulikuwa tunafanya hata 10 years ago bado wanaishi hivyo exactly the same way ya sahi sahi. Lakini mimi vitu nilikuwa nafanya hata last year, sahii mimi life yangu constantly ina moving at a very fast pace.
Oh.
Mimi nikirealize kitu yenye ita improve life yangu, mu try kuimplement as soon as possible. Mbio mbio. So life yangu hu change mbio sana. So unaona the more mi na change mbio, kuna msee mwenye sasa sahii hata hawezi ni recognize. Ako like, "Eh, kitambo ulikuwa umeweza lakini sahii hata sielewi sana, sijui tutarelate aje." So ni kitu tu for me mimi naona ikiwa normal. Like hivyo tu ndio iko. Kwa kitu yoyote yenye umejicommit to a certain extent towards, lazima ugrow into a new version of yourself ndo uweze kufit in into the new person.
Okay.
Yeah, so siwezi sema wase huko wamekasirika ati oh, marafiki zangu sijui waliacha kuniongelesha juu niliokoka sijui nini. Kwani ulikuwa unataka? Hao hawajaokoka.
Yeah.
Eh, hao bado wanafanya dhambi. Sasa wewe unaenda kuwaambia dhambi ni mbaya. So wachane nao wafanye dhambi zao.
Yeah. So after umesema umesota, comedy imekufanya ukasota. How did you manage to again build yourself?
No, bado nimesota, don't get me wrong.
Bado umesota hadi sahii?
Eh.
Kwenda.
Kwani ubelieve?
Umesota tuna drive bwana.
Mpaka saa hii ai. Mpaka saa hii nimesota tu bado. Eh.
Ah, Max.
Aya, uamini?
Ni nani amesota na ana drive?
Watu wote wenye wana drive wamesota. Hebu enda pale kwa stage uone. Wenye kumejaa watu wenye wamesota wana drive. Yeah. Watu wenye wako na doo sahii hawa drive, wako kwa ofisi. Wamepark.
Na sasa si hawana mafuta waweke watakuwa wana nini?
Mafuta ni iko full tank.
Eh.
Wanangoja tu gari itoke kwa parking.
Eh.
Eh, watu wenye wana drive na hii jua hawana kitu, wanaumia huku nje, mtu anatafuta venye inapatikana. Wewe unacheza wewe.
Sasa hiyo mafuta umetoa wapi kama umesota na una drive the whole day?
Si unaenda ukitafuta. Unacheza wewe. So bado nimesota, lakini hizo ni vitu temporary.
Yeah.
So long as venye tu nimekuambia vitu zenye unafaa kufanya zinafanywa. Kusota sio kitu, sio big deal. Kwani unahitaji vitu ngapi? Watu isipokuwa tuseme sahii ndio watu lazima ukuwe na pesa. Tuseme grandfather zetu hawakuwa na kitu.
Sasa wazazi ya walikuwa sawa.
Na so walikuwa sawa. Sasa sisi tunahitaji kuwa na pesa ya kufanya nini? Si unakulanga. Kwani unakulanga wapi? Si hata wewe umesota. So kusota ni vitu ndogo, hizo ni vitu za dunia tu.
Lazima tu wazee wasote tu.
Plus sasa ndio nakwambia pia umeshachagua purpose. So vitu zingine lazima u strip down yourself to ukuwe mashini, ukuwe kazi yangu ni kuenda hivi, nitaenda hivi at all costs.
Okay.
So mizigo zote zenye zinakudistract, vitu zinakupeleka peleka hivi unaziweka chini. Wewe unaenda hivi.
Okay.
Yeah.
So ukianza hiyo comedy, relationship na wazazi ilikuwaje?
Tulikosana vibaya sana, hata sijui kama tushairudi fiti. Lakini Pia hao siwezi wa judge. Like unawaelewa tu, unajua sasa unaanza kurea venye tu nimekuambia a constant theme ya life yangu of late. Mimi nimesha decide life yenye nataka, niko very clear with it na naipursue with all my
Energy, mindset and everything.
ni kila kitu hapo. So from someone else mwenye hayuko kwa hiyo mindset haizi elewa ni unadu, unaona? Alafu pia umeenda shule, umegraduate, unafaa kutafuta kazi, alafu utafuti kazi, ati unachekesha watu. Sasa hiyo ni nini?
Eh.
Wewe ingekuwa wewe ungesikiaje? Yaani tumekusomesha uchekeshe watu.
Yeah.
So kuna time pia mimi nilikuwa nimejam na wao juu niko like sasa mbona mko hivi, lakini siku hizi sinaga issue sana.
Mhm.
Wacha tu pia hao wana deal na vitu zingine zenye mimi sijui. Wacha mimi ni focus tu na mambo yangu, niwapatie grace. Lakini ni change sana. Kuna time tulikuwa tumekosana na mapero mpaka hata mimi nilikuwa najiuliza we rada.
Mm.
But ni sawa tu sasa utadu nini.
So sahii mko sawa? Ama ni ile ya kwa umbali.
Hatujakasirikiana. Ni ile mi sijawakasirikia.
Eh. Eh.
But hao wako tu, si sema wamekasirika juu hawawezi kuambia direct.
Bado wamekasirika.
Unajua wazazi nao hawakuambiangi kitu direct.
Yeah.
Wanakuanga tu like
Mm.
kuna kitu hatufurahii lakini sijui venye tutakuambia sijui nini.
Mm. Yeah.
So juu mi sibebangi mamizigo za watu mimi. So mi na nikienda home mi nitaenda tu kama nimefurahi, chekesha tu wasee, nawapigisha story na nawasumbua, mi naenda.
Mhm. Mhm.
Kama wamekasirika sasa, si ni life tu sasa tutaduaje.
Yeah, ni life tu.
Si hata Yesu alienda kwa soko akakasirika. Hizo ni yeah, vitu za kawaida.
Nakachapa watu.
Na by the way, Yesu pia alikuwa amesota. Ukiwahi give up na life ujue Yesu alikuwa amesota.
Yesu alikuwa amesota aje?
Ah, Yesu hakuwa na job.
Eh, hakuwa na job lakini hakukuja kufanya job.
Sasa ndio eh. Hata mimi sikuja kufanya job.
Ulikuja kufanya. Ulikuja kufanya.
Mimi si mtu nimerelax tu.
Huwezi kuwa Yesu.
Ah, hapana. Kama Yesu hakuwa na job, mbona mimi nikuwe na job?
Eh.
Ai.
Your lowest ever moment in life.
Ni mingi sana we.
Mm.
Mi kitu mi hushukuru nayo. Mashida mingi za life mi niligo through nikiwa mdogo.
Mhm.
So siku hizi sishtukangi. Vitu zenye zinafaa kuwa lowest moment zinakuanga tu like bora sikudedi.
Yeah. But lakini saa hizi pia umezipata zote, si ndio?
So sahi although nimerealize the more unaenda the more una realize vitu zingine. Venye tu nimekushow.
Mhm.
Ukishajieka kwa nitasema aje kwa path ya pursue kitu.
Yeah.
We jua tu challenges zinakuja.
Na lazima uziface.
Ukuwe ready kuziface na kifua.
Aha.
So unaendanga hivi unadhani umeenda kuomoka. Mapanga ne. Una relax kidogo unaona we hebu nipumue.
Eh.
Unatokea hivi kidogo. So hiyo ni kawaida tu.
Mhm.
Siwezi sema hakuna any particular thing yenye naweza sema ati my lowest moment.
Yeah.
Juu hukuwa mingi. Naweza kuwa although this year nimekuwa happy.
Mm.
This year sijakuwa na low moment, which is a good thing.
At what point umeifika ukasema bas, I think sasa nimepata hii life.
Ume?
I think sasa niko kwa sasa hii life sasa vile naitaka. Ama bado hujaifika stage fulani?
I think last year.
Aha.
Last year by then nilifanya experiment. Niliacha kulewa for 6 months.
Mhm.
Si kulewa pekee, niliacha all drugs for 6 months. Nilikuwa nafanya kazi tu.
Kwani umekuwa ukitumia hizo drugs zote?
No, sasa si unajua kuna zingine ziko na different uses. Yeah.
Like umeziendea zote?
Hapana.
Eh.
Hapana. Wacha kulewa basi, wacha niache drugs. Wewe unataka nijichimbie shimo yenye sitaweza kutoka.
Eh.
So nikaacha, nika lock in na wera, nikaamua sasa stand up naifanya kama 9 to 5. Nikiamka asubuhi Niko serious, niko serious. Nilimake a lot of progress in as a comedian, nikajiestablish to an extent from kukuwa msee ana try to msee sasa anafanya kitu.
Anafanya. Yeah.
Hapo ndio sasa nikaanza pia hiyo kugwaruzana na watu wenye wako like, unatry kutushow nini nini. Lakini nilikuwa very unhappy.
Okay.
So ikabidi nianze kulewa tena.
Umeacha tena ukarudi tena.
Nikaona manze hii maisha ni boring. Sasa hii kazi yote ni ya nini? Na sifurahi.
Yani to you usipolewa it's boring.
Si nimekushow mimi ni workaholic. Mimi naweza fanya kazi, nilale, niamke, niendelee, nilale hivyo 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 hivyo.
Yeah.
Lakini nitaboeka. Nitaanza kusikia sina raha ya life. So mi nahitaji kurelate na watu, nahitaji tu
Jibambe.
nahitaji kuchill, nahitaji kuenda mahali niongee na mtu sijui. Yani nahitaji hiyo release ndo ni feel like a real person.
Yeah. Yeah.
So sahii naweza sema to an extent nimegain, sahii niko na serenity ya life. Sahii sitaki life inisumbue. Ndio pia mi nisisumbue watu. Sahii nataka tu, niko na already a clear goal of what I want to do with my life. Sahii ni ku make it happen.
Okay.
Na ku make friends along the way, na kujibamba, na ku make sure na bamba wasee wenye napatana nao. Na give as much as I can bila kuworry kama mi nitaget. Hivyo tu. Sasa hii ni kuishi tu life. Na feel nishateseka ya kutosha. Nimeteseka miaka mingi, nimeteseka, nimeteseka, nimeng'ang'ana na sijai dedi.
Eh,
Sasa mbona niendelee kuteseka? Si niishi tu sasa.
yeah.
So sasa naweza sema life yangu iko tu sawa yani. Na feel tu iko tu sawa.
Iko smooth.
Sasa hakuna kitu inafanyika kwa siku yangu na kuwa like ati tu like ni life tu. Si tunaendelea tu. Bora hujadedi. Mimi nasemanga bora hujadedi na hujalazwa hosi. Uko tu sawa. Uko fiti.
Mostly of late sijakuona ukipiga stand up comedy. Like umechukua break ama ni tu ile tu
Sisi sema nimechukua break. Kuna nilicome to a realization that next year na turn 30. So kuna vitu zenye sijakuwa nikido, nahitaji kudo juu hizo ndo zitanisaidia kuingia into the next stage of my life yenye iko very soon.
Oh, so you are working on another project.
So
Yeah, I was to ask you any project kama uko nayo.
Kuna show tunafanya ya nini? YouTube. Actually tumesha release the first two episodes. Tumekuwa tukipost ma clips pale online naona zina do fiti by the way.
Okay.
Sijui kama umeiona.
Yeah, nimeiona.
So hiyo ndio the one of the things I'm working on. Kuna pia show ingine nataka kuproduce ya YouTube bado. But hiyo iko na a bit of upfront cost yenye nahitaji ku set up. Kuna show ingine bado, hiyo kwanza iki happen, although nimeanza kushuku juu time inasonga, lakini it is one of the biggest opportunities nishai come across.
Okay.
Siwezi sema much about it sahi 'cause kuna vitu mingi bado zina move, haiko set in stone. Alafu the other thing ni nimerealize pia nahitaji ku get in the money making game kiasi. Juu
Nataka kuanza forex.
manze. Hakuna haja unatembea na hii kitu na upeani, haishi. Tumia, watu wanaendesha GLE na wewe unapanda Ford Travellers.
Na ni forex tu. Eh.
Wewe wacha, acha jokes.
So unataka kuingia forex.
Sahii tunafanya kazi yote yenye ina mboka ni mboka.
Eh. Eh.
Sivyo ndio walisema?
Eh, mpaka ni mpaka.
Kazi ni kazi.
Eh.
Mchagua kazi, mchagua jembe si mkulima.
Mchagua jembe si mkulima.
Mi ni mkulima. Hiyo nikiomoka mtaikata mseme ati hivyo ndio nilifanya.
Ah.
Cause pia nimerealize
Eh.
kukuwa msanii ni fun, lakini
Eh.
cause of venye mi hukua na venye mi operate, nimejiwekea a lot of responsibility.
Mm.
Mpaka kwa Tuseme wasanii wengine, kuna venye na feel kuna vitu unaweza fanya zenye hakuna mtu mwingine anaweza zifanya.
Yeah.
Unaona? Na part of it pia ndio niweze kufika to the extent that naweza do hizo vitu, nahitaji kuanza kutake serious story ya kukuwa tu na, unahitaji kuwa na do mahali. So sahii nimetake break, si break per se, ni na restructure tu vitu za life yangu venye zinaendaga.
Okay.
Yeah. Ndio by the time sasa namaliza kupanga mambo, nafaa kurudi kwa stand up full time nikiwa on another level. Na si kitu ya long, ni just a few months. Ni nahitaji tu, niko na a few moving things zenye nahitaji kuziset vizuri.
Yeah.
Pia there's a time this year nilikuwa nime get into debt kiasi. So na try pia
Kureduce debts.
kupunguza leverage yangu. But niko karibu sahii, by the end of this month najua sasa nitakuwa nimerudi, nime break even. Sasa nikirudi saa kwa stage full time, nitakuwa in a much better position sasa ku move into a higher nini.
Higher level, yeah.
Yeah. So I think hivyo stand up unitreat hivyo for whatever reason. Nakujanga naingia napiga miezi mingi continuously, then nafika tu mahali other parts of life zinahitaji maintenance.
Okay.
Pata familia inahitaji hivi hivi, mboka wengine fulani imekaa iko na do mzuri inahitaji kushughulikiwa hivyo hivyo. So una take two time. Sahii mupiga tu mashow moja moja time yenye niko either niko free ama niko hivyo. So all in all naweza sema mi siwezi quit, that's the one thing.
Okay.
Ni ile tu life iko na many facets. Huwezi, life haikuwagi one dimensional.
Yeah.
So vitu zingine zikikurequire uende uzifanye, una weigh your options.
Yeah.
Alafu pia nataka by the time nirudi sasa kwa stand up full time, time yangu ikuwe na more value.
Okay.
Unajua time u make do, time yako inanga value.
Yeah.
Unakuwa tu unaweza fanya kitu yoyote. Lakini saa hii niko place sana pick vitu na do. Niko like, hii nitadu, hii hapana. Vitu zingine nikidu, unaona kaka nikikama hapa hivi already nime make sacrifice, which is fine.
Yeah.
But sasa lazima sasa hii nikuwe very methodical na vitu na do na venye na spend time yangu ndio ku maximize tu, nitasemaje, ku maximize progress yenye na make as a whole, as a person.
And I appreciate actually. I appreciate that. Okay. Any life advice yenye unaweza patia msee?
Watu enjoy life. I think anyway, na feel ni kama kwa life kila mtu anakuwaga na kuna kuteseka unahitaji ku experience yenye ni better u experience haraka ikutoke.
Okay.
So mi na feel nilisha maliza budget yangu ya kuteseka. So sasa hata siwezangi kuteseka, hata sisikiangi vibaya. Kwa tu nafurahi. Nikiona watu wanateseka nashangaa, wewe unateseka nini? Hizi ni mashida za aina gani zinakusumbua?
Unaji question.
Nini hizi? Hebu furahi, acha ufala. So mimi naweza sema watu enjoy life, watu waache mashida ndogo ndogo. Hii maisha ni fupi, inaisha mbio. Na I think pia ni kitu sasa uzuri ya kukua workaholic. Una experiencing vitu mingi in such a short time mpaka hata zinaacha kukusumbua yani. Unazoea, unakuwa like,
Ikikaa Yeah.
si inakuanga hivi. Sasa mbona nishinda nikijistress?
Yeah.
So anyway, watu wengi hawana hiyo benefit because watu wengi wafanyangi vitu mingi. But watu enjoy life. Maze life tu ni ya kuenjoy. Hakuna kitu kingine ya kufanya huku hivi down. Na una dedi tu mbio mbio, watu wanasahau wanaendelea na life. So usipo enjoy, alafu penda tu watu. Penda watu.
Okay.
Kwani umesikia nini? Umesikia nini sasa?
Nimesikia tu kama peana.
Pia hiyo. Pia hiyo by the way. Unataka kuenda nayo kwa kaburi ya kufanya nini? Share the good things zenye Mungu amekupatia na watu wenye wanataka.
Okay.
Ishi tu life na positivity, jibambe, furahisha watu. Life hainaga hasara. Unajua saa ingine na unaendanga kwa mneti unasikia ati oh, ati Azziad ati nyumba yake imeauctioniwa ya 25 million.
Yeah. Yeah.
Azziad hakukuja kwa hii nyumba, kwa hii dunia na 25 million.
Ameitafuta tu hapa na akaipata tu hapa tu.
Hakuna hasara. Hasara iko wapi na ulikuwa na kitu?
Yeah.
Hakuna kitu yako. So we ishi tu life.
Aha. Aha.
Kama una food enda utafute, kama una ishi maisha ndogo pia yenye unaweza sustain, utaishi tu poa.
Eh.
Focus on vitu zenye zinamatter. Kukuwa na gari kubwa na kukuwa na nini ni mzuri, but kama inakupea stress, yani ya kazi gani? We enjoy tu life. Hakuna mtu anajali. Unajua watu wanashindanga wakikaa miaka mingi wakinunua magari kubwa, wakisave, wakinunua manyumba.
Yeah.
Alafu unaamka unarealize watu wajali, watu wako pale malls hapo West wanapiga makuota, hata washughuliki na magari zako. Sasa wewe ulikuwa unasumbuka ya nini?
Eh. Yeah.
So we enjoy life yako. Inaisha mbio sana.
Eh.
Wewe unasikia mimi nakutana 30 na mimi kijana.
Kuna issue yako umesema ni Jesus ama ni nini?
Unacheza.
Ushaifanya?
Hiyo ya nini? In my Jesus year.
Eh.
Hiyo show ili happen September, ilikuwa September 13th I think.
Ah.
Ilikuwa show ingine kali sana. Tulijibamba mbaya.
Niliona hiyo poster manze nikasema basi huyu ndio Yesu sasa.
Manze, hiyo post yenyewe ilienda viral na mimi mwenyewe. Hata ilikuwa concept yangu.
Eh.
Lakini ilikuwa show ingine mali safi sana.
Eh.
Iliweza.
Eh.
Iliweza sana.
Thank you so much, Max Pain. Nimeshukuru sana umetake time yako, umesacrifice ume come through.
Haina pressure, haina pressure.
Nimeshukuru sana bro.
Unaipost wapi ndio watu wakuja
Na ipost BNM, Blue News Media, iko pale.
na mbona ni media, hata tujaongea kitu yote constructive. Hakuna kitu watu wanaweza learn kutoka kwa hii podcast hata kidogo.
Hebu ambie kenye wanaweza learn. Wanaweza learn vitu mob actually. Umewapatia advice about life.
Watu wajinice tu, hii life ni ya kufurahia.
Eh.
I think pia benefit ingine niko nayo ama nilirealize watu wenye tumegrow Nairobi tumeshazoea mashida za Nairobi.
That's something that somebody can learn.
So watu wenye walikam Nairobi baadaye wanaonanga Nairobi ikiwa na changamoto mingi. Wanasumbukaga na vitu ndogo ndogo ati sijui kuna jam. Nairobi imekuwa na jam hata nikiwa primary school.
Yeah.
Sasa unaweza kuwa kutoka 2001 mpaka 2025 unashughulika na jam. Jam inakuanga.
Yeah.
Takataka inakuanga kutoka hata nikiwa mtoto. Sewage inapitanga kwa barabara hivi tangu nikiwa mtoto na haijawahi isha. Hakuna siku ishawahi fungwa ati sasa hakuna sewage kutoka leo.
Inakuanga ni every year come, every year go.
Kila hata inatokea mpya. New versions za sewage unaona kwani this time ni ya green.
Eh. Eh. Eh.
So ukikuwa ishi tu life tu, focus on vitu zenye zinakubamba, vitu zinakubo unaziacha huko, hizo ni vitu za dunia.
Yeah.
We enjoy life.
Yeah.
Simple tu. Life inaga stress. Lakini pia fanya bidii kwa vitu zenye unafaa kufanya. Kama unahitaji kukuwa na media, unashughulika na media yako. Kama unahitaji kukuwa ilikuwa accountant, enda ukuwe accountant. Kama uko na mtoi mahali, uko na familia, washughulikie. Kama uko na watu unaona unaweza wa support na uko na uwezo ya kuwa support, hivyo tu, maisha ikuwagi ngumu.
Yeah.
We ishi tu life yako na honestly.
Isonge. Yeah.
Live an honest life, give as much as you can, endelea kusonga.
Yeah.
Unajua ile nini, kuna watu wanasema ati kila kitu unahitaji kuishi iko available. Wewe tu ni urealize iko available.
Yeah.
Unakuwa ushalipiwa. Unaona ile saying ya Bible ya Jesus died for our sins.
Yeah.
Ushalipiwa.
Sasa we ishi tu.
We ishi tu sasa, hivi vitu ni rahisi.
So we ufanye nini, ukora nini, already ilishalipwa hivi.
Ushalipiwa.
Eh.
Hata ukiiba, Yesu alikulipia, umesamehewa already.
Max, ushachukua kura? Ushachukua kura?
Oh, hii mpya ama si mimi niko na ile, unajua mimi ni mzee.
Eh.
Mimi nilichukua kura ukiwa primary.
Watu wa 29 wazee.
Mimi nilichukua kura, mtu anachukua mpya ama unaendelea na ile ya kitambo?
Kuna kura sahii watu wanachukua.
Mpya ama wenye wajaichukua?
Sijui kama ni mpya basi. Wenye hawajaichukua.
Ah, mimi niko nayo. Mimi labda tu nika verify kama wali delete.
Una vote wapi?
Nitavote huko kwa madhangu. Northern Bypass.
Northern Bypass. Okay. Kasongoni unapatia Ruto two terms, ndio?
Roysambu. Two term. Ni kamera yangu ni gani?
Eh.
Two term. Wewe unajua campaign inaenda kufika na nimesota.
Two term, eh?
Mimi nikitumiwa doma zemu nisamee.
Nitarudi one term 2028. 2020 gani after kura?
After 2027.
Manze, wacha tutafute do bana.
2032.
Watu wanatuharass bana. Yaani huwezi hata pata do. Huwezi sema tu two term ulipwe. Tangu lini kupata do ikakuwa makosa?
Hakuna.
Si ni maneno tu, si ni two term. Two term hata inamaanisha nini? Hebu enda uangalie kwa dictionary.
Inamaanisha nini?
Hakuna, i exist. Sio kitu ina exist. Naweza kuona nikisema hii chupa, hii soda inaitwa two term. Mbona hutaki nilipwe?
Max, asante sana kwa come through, bro.
Ah, nimeshukuru pia mimi.
Yeah, it's worth appreciating. Umekam kuni support. Nime appreciate sana.
Enda upost mazee tusukume ipate views.
Yeah, hii episode na drop pale Blue News Media. Check it out, manze. And if you're watching for the first time, consider subscribing to that YouTube channel.
Usiconsider, usubscribe. Wewe unawabembeleza kwa nini?
Wako subscribe, eh?
Wewe unakuwa ni wana watch for free.
Like,
Uweke hadi till number, usipoweka ndaweka yangu hapo kwa comments.
so ni eketilo watumika kitu ya kutusupport, si ndio? Uko na nice idea, by the way. So manze, ukituwatch for the first time, subscribe, share, comment, like, tuambie ni nini haupendi, nini unapenda. Max Pain amekuwa hapa and it was just loving. It was nice, by the way.
Na mkuje kwa hii studio manze. Hata sijui kama unaangalianga hii studio yenu.
Yeah.
Umeona hii studio ni fiti manze. Hata nimeingia na shangaa.
Ebu ambie hapa.
Manze mkuje kwa inaitwaje?
Blue News Media, BNM Studio.
Ah, studio.
Ni Blue News Media. Vibrance.
Vibeline.
Vibrance. Sasa okay, we have got two different sides. Tuko na Vibrance. So Vibrance mostly ni tuko na tunafadi place for photography.
Hivyo ndio, hiyo ndio sasa nilikuwa nasema sasa.
Yeah.
So mkuje kwa Vibeline Studio, pigwe picha kama unataka kushoot content, kama unataka tukuje kwako mali huko tukushutie content.
Wapigwe picha.
Kuja utupatie kazi. Wacha kushinda hapo kama uparara tu unakasirika tu ati oh, ati picha zangu zinakaaje.
Na mseme nyako na wedding pia.
Wedding,
Burial tuna attend, tunakuja tu.
Burial. So mtu ana book before date.
Siku na wezi wenyewe wanataka
Unaacha kama umelipia uko like mtanipiga picha nikikufa. Ni how much? Unaacha deposit.
tunafanya all coverages, by the way.
Manze mkuje Vibeline Studio mpatie kazi. Sawa, true sana.
Yeah, vile tu Max Pain amesema ni hivyo. And thank you, manze. Hope umeenjoy episode. Till next time. Thank you, manze.